Bila shaka unazikumbuka zile picha za Wema Sepetu ambazo zinamuonesha akiwa bafuni na mwanaume ambaye inasemekana kwamba ndo alikuwa mpenzi wake. Wema Sepetu akiwa amejifunga tukanga, akiwa ametoka kuoga na ule jamaa kama anaongea na simu hivi. Niliweka hii story hapa na nikasema jinsi ambavyo Wema Sepetu ameandika katika Instagram kwamba yuko very disappointed na hiki ambacho kimetokea. Sasa kuna DM ambayo imesambaa Instagram ambayo inamuonesha Wema Sepetu akiongea na mtu, sijafahamu ni nani exactly ambaye alikuwa akiongea naye, lakini ni kuhusiana na hizo picha na jinsi ambavyo amejisikia. Atakuwa alimtumia DM mwanamke ambaye sijajua bado ni nani, akasema, "Mami mambo, yani nimeshindwa kukaa kimya maana naona watu wapo so in my case. Hivi kwa mtu wa kawaida tu unaweza kusambaza picha za namna ile mwenyewe? Those pics happened muda tena kipindi I was recording Maisha Max since mwaka jana. It was the guy's phone nilitumia. I was wrong to trust him. But ndo imetokea, shit happens. But isiwe ndo fimbo ya kunichapia nayo. Naona hata Insta chungu. I feel real bad cause I was keeping a very low profile for my image. Ila this ruined it. Sijawahi kumkosea Mili chochote." Mili ni yule ambaye anaendesha page ya Instagram ya TZ Shedroom ambaye amekuwa akimshambulia Wema Sepetu. Ila ananiandama mno. Sijui nini nimefanya. Walai nakosa raha. Sina hata amani na maisha yangu. But mtu akitaka kunijudge, I feel free to. Nimeshazoea by now. Sema vitu vingine havizoeleki, naumia sana. Paka nimekuja kukulalamikia ujue I'm really hurting. Kwa hiyo hiyo DM imesambazwa na watu wengi wengi. Sijajua alikuwa amemwandikia nani, lakini miongoni mwa watu ambao wameiweka ni Lady na ambaye tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa akijihusisha na hizi beef kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Yeye ndo ameiweka na mimi ndo nimeionea hapo. Lakini ndo hivyo, picha halisi ya kile ambacho kinaendelea katika maisha ya Wema Sepetu ni kwamba anajutia hizo picha kutoka, na so far hajaposti picha yoyote Instagram zaidi ya ile picha ya giza na kuandika I'm very disappointed. Na yeye mwenyewe hapo anasema ni mpaka Instagram anaiona chungu, anaogopa kuingia kwa sababu like watu wanamlaumu sana, wamekuwa very disappointed. Kwa hiki ambacho amekisema ina make sense kwamba anajisikia vibaya na ni kitu ambacho anawish kisingetokea, na kwamba hiyo simu ambayo alipigia hizo picha ilikuwa ya huyo jamaa ambaye amezisambaza, na amesema ilikuwa ni long time. Sasa sijui kama bado wako pamoja ama wameshaachana, lakini kwa hiki ambacho kimetokea sidhani kama kuna amani kati ya wawili hao. Hiyo ndio habari kutoka kwa Wema Sepetu. Bila shaka itakuwa imekufunua kidogo kujua nini.